Ni juzi tu katika barabara ya kutokea maeneo ya Pongwe kuja mjini palitokea ajali. Kuna jamaa mmoja mkazi wa Makorora ambaye kwa jina anaitwa Museveni, ndio jina maarufu. Ni mtu mzima, ameoa, ana mke, ana watoto wawili, anaendesha fuso. Ni mtu niliyekuwa ninamfahamu, kwani bosi wake ni katika maeneo ambayo mimi mara kwa mara ninakwenda. Ana gari fuso ya kubebea sementi kuleta katika duka la huyo bosi wake. Ndugu zanguni, wakati anaendesha fuso lake, ghafla wakatokea vijana wawili wakiwa wamepakizana, vijana mapacha wamepakizana, wanatoka mbele wanakuja. Vijana kama tunavyowajua sasa hivi, asilimia kubwa wanapoendesha pikipiki wanajisahau kabisa na kujiona kwamba labda pengine wameingia janna, hakuna kufa, na kuona kwamba hawaogopi lolote. Kama huogopi dola, huogopi askari kuukamata, je, nafsi yako huiheshimu? Huichukulii tahadhari nafsi yako? Vijana wanapoendesha pikipiki wanajisahau waliokuwa wengi na kutaka sifa zenye kuwaponza. Wakielekea gari wakiwa wamejisahau, wanaendesha kwa kasi. Dereva huyu alijaribu kuwakwepa, lakini nao kwa kuchanganyikiwa wakajaribu kuikwepa, kumbe ndiyo wanajiingiza katika gari hili. Dereva wa pikipiki akaruka, huyu mwenzake ambaye alikuwa kapakizwa akaingia katika fuso na akakanyagwa, akafariki hapo hapo. Ndugu zanguni, kilichojiri baada ya tukio hili, watu waliokuwepo na waliokuwa hawapo wamesikia tu, wakaja wakakusanyika, wakamkamata dereva huyu aliyekuwa anaendesha fuso, wakaanza kumpiga, wakiwa wengine wamemshika, wengine wanapiga kipigo cha mbwa koko, kipigo cha kuangamiza. Anayepiga kwenye mbavu anapiga, anayepiga kichwani anapasua, anayepiga miguuni anapiga. Kama huyu si mwanadamu, kama vile hana heshima mtu huyu. Na mbaya zaidi, katika waliokuwa wanampiga kuna watu waliokuwa yeye anawafahamu na wao wanamfahamu. Akiwa anaelezea hili yeye mwenyewe aliyepigwa hivi, ni baada ya tukio hilo mpaka akazimia na kupoteza fahamu. Ndipo watu walipoanza kutawanyika na yeye akachukuliwa akapelekwa Bombo. Baada ya kufika Bombo alizinduka baada ya masaa. Kuzinduka alikuwa yule jamaa ambaye anaitwa Museveni kwa umaarufu wake, alikuwa anataja majina ya wale waliokuwa wanampiga. Hata wewe fulani unanipiga, hata wewe fulani. Baada ya kuzinduka tu anawaona wale waliokuwa wanampiga, anashangaa dunia ndipo ilipofika. Hata wewe basi, nimeua mimi kwa makusudi, hii si ajali. Je, mimi mna asilimia ngapi nimehusika moja kwa moja kwamba mimi ndio nimesababisha? Na hata kama nimesababisha, je, nimekusudia? Kwani hakuna kuua kwa makusudi na kuua kwa bahati mbaya kwenye sheria? Subhanallah. Baada ya muda akatolewa Bombo, baada ya kuzinduka akaletwa nyumbani. Usiku kazidiwa tena, kuzidiwa tena, akapelekwa Makorora, karudishwa Bombo. Yule jamaa akafariki. Kazikwa juzi, kazikwa juzi katika makaburi ya Msambweni. Ndugu zanguni, usiwe ni katika watu wenye kuangamia, kujiingiza kwenye matukio kama haya kwa kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Yamekuwa matukio kama haya yanakuwa ni mengi. Unaposikia mwizi mwizi, unatoka huko unakwenda unapiga, hujui aliyeibiwa ni nani, kilichoibwa ni kipi, na hata kama ameiba kweli, je, kina thamani ya kile kilichoibwa? Thamani yake yeye na thamani ya kile kilichoibwa ni sawa? Pengine mtu ana sababu zake, aliwahi kuibiwa, anasema hawa hawa ndio wanaoiba, basi anakata miguu, wengine wanamkanyaga kanyaga na pikipiki, wengine wanabonda bonda, mwisho wake unakuwa ni huo. Sasa tumefikia mpaka kwenye ajali. Mtu ukitokewa na tatizo ukagonga, Basi huna tena salama. Inabidi sasa watu wanakimbia, pengine saa nyingine wanasababisha ajali nyingine. Uislamu haujatufundisha hivi, bali ujue unaposhiriki katika hili, kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyosema, kama watu wote duniani watashirikiana katika, watu wote wa dunia na viumbe vya ardhini watashirikiana katika kuua nafsi moja tu, basi Allah wote atawaingiza katika moto. Faliyadhu billah. Halijakwisha hili, watakwenda kusimamishwa wote walioshiriki kwa namna moja ama nyingine kuchochea katika hili ambalo limetokea. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayat.